Okay, asante. Mi naitwa Lilian Itemba, ni jaji wa Mahakama Kuu, kwa sasa hivi niko kanda hii ya Mwanza. Ndiyo.
Asante. Pengine tukianzia hapa kwenye event kama hii Uni Ladies Network kwa mwaka 2024, ukiwa kwenye event kama hizi ina maana gani kwako?
Asante. Nilialikwa kwa ajili ya kuja, kwa ajili ya kusaidia kuongea na vijana, na kwangu mimi ina maana kubwa sana kwa sababu naturally ninapenda vijana na mimi pia nimepitia katika ujana, nimepitia chuoni, kwa hiyo ninafahamu kwamba vijana wanakuwaje, wana challenge zipi, wana hopes gani. Kwa hiyo nikatamani kwanza niongee nao kama kuwatia moyo, kwa sababu najua pia kuna changamoto nyingi sana za ujana, lakini pia kuwasikiliza. Unajua we learn every day, na tunatamani kujua kwamba vijana wa sasa hivi wao wana mitazamo gani kuhusu maisha, kuhusu future zao, kuhusu kazi zao, kuhusu mahusiano yao, kuhusu imani zao na vitu kama hivyo, ili kuweza sasa kupata kwamba okay, sio kama tunafikiria mambo yetu sisi wakati tunasoma yalivyokuwa ndio yako kama sasa hivi. Tuwasikie, tuwaelewe, lakini pia tuweze kuinteract sasa, kuweza kufanya hiyo harmonization kati ya wao walivyo sasa hivi na sisi tulivyokuwa, alafu tuweze kuwasaidia kuona kwamba labda tunawamentor kuwa vijana ambao wanajielewa, vijana ambao wanawajibika kwa maana responsible, na vijana ambao watalijenga taifa letu vizuri.
Asante Judge, mimi pia ningependa tuzungumze, nitoke kidogo. Kumekuwa na huu mjadala kwamba event kama hizi za watoto wa kike tunawasahau watoto wa kiume. Wengi wanaenda mbali kwamba wa kiume ndo kila kitu. Pengine kwa kusisitiza uongee kwa nini tuna nani mtoto wa kike sana, kwa nini?
Okay. Ni kweli vijana wote ni wa muhimu, wa kike ni wa muhimu, wa kiume pia ni wa muhimu. Lakini kumekuwa na huu, hiyo niite ni trend au ni utaratibu wa kuwafanyia zaidi matukio makubwa wanawake, kuwaweka pamoja na kuwaongelesha watoto wa kike kwa sababu mbalimbali. Zingine labda ni za kihistoria, kwamba tangu miaka ilivyokuwa ya zamani watoto wa kike wamekuwa wakiachwa sana. Hata ndani ya familia kwa miaka ya nyuma unakuta wa kiume labda ndo anaenda shule, wa kike yeye anaachwa afanye shughuli za nyumbani. Hiyo ni mojawapo. Lakini hata tunapokuwa tunazidi hata kama wakienda wote shule, labda kuna majukumu ambayo ni ya kiuongozi, wa kiume ndo anapewa, wa kike anaonekana huyu hebu ngoja asubiri kwanza. Kwa hiyo ile inamfanya mwanamke kwanza anajiona kwamba yeye ni namba 2 siku zote, hawezi kuwa namba 1, lakini yeye ni wa kuongozwa, hawezi kuongoza. Kuna namna fulani ya inferiority, sijui niseme, au ni namna ya kujishusha ambayo ipo ndani ya watoto wa kike, na imejengwa na historia, imejengwa na mila, imejengwa na desturi zetu. Kwa hiyo tunajaribu, nafikiri watu wanaofanya sasa matukio haya kwa ajili ya kuwatoa kike ni kujaribu kuwainua, kuwa empower, yani kuwapa nguvu kwamba na wewe pia ni binadamu kama wengine, unaweza ukafanya kama mtoto wa kiume na unaweza ukacompete, yani ukashindana kama mtoto wa kiume, kama ni biashara ukafanya, kama ni masomo ukafanya. Kwa hiyo ni lengo hilo kuweza tunasema to bridge, yani lile gap, lile pengo, kuziba lile pengo kati ya watoto wa kiume na wa kike waweze kuwa katika level moja. Na wala sio labda wawashinde au nini, hapana, kuwavuta na wenyewe waweze katika level moja. Ukiangalia kwa mfano sasa hivi katika mataasisi mengi serikalini, biashara, wewe angalia tu wale ambao wanakaa katika ngazi zile za uongozi, karibu wengi unakuta asilimia hata 80, wakati mwingine asilimia 90 ni wanaume. Unasema ni kwa sababu gani? Ndio, tunaye rais ambaye ni wa kike, which is very good sasa hivi, tunaye Dr. Samia, tunaye Madam Speaker ambaye pia ni wa kike, lakini bado serikali ni kubwa sana, private sector pia ni kubwa sana, unaona biashara hizi ni kubwa sana, bado watu wengi ambao ni wa kike wanasita. Kwa hiyo tunatamani ile kusita kusiwepo. Kama mtu ana uwezo, aonyeshe uwezo wake bila kujali jinsia yake. Yeah.
Pia ningependa kidogo personal experience, kama ambavyo tumesema wanasita, pamoja na kwamba event ni nyingi za kuwainua, lakini bado kama ambavyo pia umeona mwamko wa leo, hata robo ya chuo haujafika. Pengine mtu akimuona Jaji Lilian ajifunze nini, atamani nini kutoka kwa, ni nini ambacho anapaswa kukijua?
Well, aone kwamba it is possible, aone kwamba mambo yanawezekana. Mambo yanawezekana, na labda kama ana ndoto ya kuwa mtu fulani, sio lazima awe jaji, lakini kuna jambo lake ambalo analo moyoni kwamba linawezekana. Ni swala la muda, ni swala la kujituma, ni swala la kusubiri pia, usipende vitu viende haraka sana. Kwa hiyo asione kwamba jinsia yake ni kitu ambacho kinaweza kikamzuia.
Kwa sababu kama mimi pia ni mwanamke na nimekuwa binti pia, nimesoma shule ya msingi na sekondari, nimesoma chuo pia, unaona, ni mwanamke, ni mama. Kwa hiyo ninafanya mambo yote kwenye jamii kama mwanamke, lakini pia ninafanya shughuli hii ambayo nimepewa ya kutumikia wananchi kama jaji wa Mahakama Kuu.
Sawa, pia kwa binti ambaye amekosa, pengine alikuwa na mambo serious, tukiachana na wale ambao tu hawakutaka, unaweza kumwambia nini kwa kumaliza?
Binti ambaye amekosa, kwa kweli, kwanza I feel sorry for her. Namsikitikia kwa sababu tumekuwa na wakati mzuri sana. Kama umesikia presenters wanasema wamepresent, lakini na wenyewe wamejifunza. Kwa hiyo tumepata nafasi nzuri ya ku interact, tumeshare mambo yetu mazuri, tumejadiliana, tumejifunza mambo ya kifedha, mambo ya kiafya, lakini tumesikia personal experiences, watu ambao wamesoma chuo hiki hiki, jinsi ambavyo wametoboa. Alipata shida, alikuwa hana chochote, lakini ana struggle, ana save hela zake, sasa hivi anafanya biashara zake kubwa. Lakini tumepata experience pia kutoka kwa watu mbalimbali, hata kutoka kwa waliosoma vyuo vingine, na wameonyesha jinsi ambavyo walikuwa wamefanikiwa kupitia njia mbalimbali. Kwa hiyo wamekosa, lakini pia sio mwisho. Kwa sababu wanasema usichoke kusoma. Kwa hiyo ikitokea opportunity nyingine, hata kama ni hapa chuoni au ni nje, whenever you get an opportunity to learn, just grab it. Kwa sababu we never stop learning. Sisi wenyewe tunasoma, watu wazima, kuna watu mpaka wengine wanakutana na degree 2 3. Kwa sababu gani? Anataka ajue zaidi na zaidi. Hakuna mwisho wa kusoma. Kwa hiyo waache kukaa labda kama hivi ndani tu, labda kama ana majukumu haswa, lakini kama yupo tu nyumbani amepumzika, hapana. Aje atumie muda wake mfupi kwa ajili ya kujifunza.
Shukuru sana.
Nashukuru.
Tena.
Asante, niwatakie pia nyie kazi njema. Haya.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.